يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين Muhammad وعلى آله الأطيبين الأطهرين وصحابته المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي وقف السائلون ببابك ولاذ الفقراء بجنابك، ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك، يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك ونعمتك. إلهي إن كنت لا ترحم في هذا الشهر الشريف إلا من أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجا المخلصون ونحن عبيدك المذنبون، فارحمنا برحمتك وعاتقنا من النار بعفوك واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Suratul Fath aya ya 28 mpaka aya ya 29. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale wote wenye kufuatilia halaka hizi, Mwenyezi Mungu inshallah awaweke salama katika wakati kama huu tukiwa tunaendelea na harakati zingine zilizobakia. Kama tunavyoelewa kwamba kabla ya hapo tulikuwa na harakati kadhaa zilizokuwa zina mafungamano na nyusiku zenye cheo, ambao tulijaribu katika harakati zile au vipindi vile kuwa na maelezo mbalimbali kuhusiana na Layali al-Qadri, na inshallah Mwenyezi Mungu awe ametukubalia dua zetu na atukubalie katika masiku yaliyobakia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu hivi, harakati zinazofuatia zitakuwa zinahusiana na mada ya tathmini ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyoelewa sisi kwamba Muislamu, bali yoyote yule mwenye akili na yoyote yule aliyoko katika maisha haya, anatakikana katika kitu chochote anachokifanya na kazi yoyote anayoifanya, na kama ni taasisi, katika taasisi ile yale anayoendelea nayo, bali katika ibada mbalimbali ambazo sisi tunakuwa nazo, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi huu ni fursa maalumu anayopewa binadamu, hasa Muislamu na hasa yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwamini. Kwa sababu aya ilipokuwa inazungumzia masala ya saum ilikuja ikawa khitabu yake ni ya ayyuhalladhina amanu, wale walioamini. Kwa hiyo wenye kuvuna zaidi na ambao wataenda mbali zaidi katika mwezi huu ni wale ambao kwamba kwanza wameamini, na mafanikio makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatarajia kwa wale wote waumini ambao wamepatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi ni kuwa wacha Mungu, wapande daraja wafikie katika ucha Mungu. Kwa hiyo watu wote katika ibada, katika taasisi, katika biashara, katika mambo mbalimbali, ni lazima mtu baada ya kazi anayoifanya afanye tathmini ya yale aliyoyafanya. Je, amefanikiwa au la? Kwa sababu biashara yoyote kabla ya kuingia ndani yake unatakana kwanza kuifanyia utafiti ile biashara, kuifanyia mambo mbalimbali ambayo unatakana kujua kabla haujaingia katika ile biashara, ili ujue hasara zake ziko wapi, faida zake ziko wapi, na malengo ya wewe kuingia pale ni yapi. Haya yote unatakana kabla ya kuingia katika kitu, kabla ya kuingia katika biashara, kabla ya kuanzisha taasisi, kabla ya kuingia katika ibada mbalimbali. Ndio maana ibada ya saum, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwanza aliwaandaa watu ili wajue lilioko ndani ya mwezi huu, na hili alilifanya kabla ya watu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo akawaandaa watu na kuwaonyesha mambo mengi ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu, kama katika hutuba ile ndefu ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliitoa. Kwa hiyo watu na Waislamu na waumini wakawa wameandaliwa. Baada ya pale, malengo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameyaeleza katika Qur'ani kwamba la'allakum tattakun, kwamba malengo ni baada ya kuisha mwezi huu au ukiwa ndani ya mwezi huu watu angalau wafikie katika daraja ya kuwa muttaqin na kuwa na takwa. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka na watu wanaopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuwa na siha njema na kuwa na nafasi mbalimbali walizonazo, wakiwa na afya, wakiwa na fursa, wanatakikana wafikie katika natija kwamba wawe ni wacha Mungu wakati mwezi huu ukiwa unaendelea na mwezi huu ukiwa unatutoka. Kwa hiyo kama hautafikia, basi angalau ufanye vitendo vya wacha Mungu ambavyo vimeelezwa katika sehemu mbalimbali, muttaqun kina nani na wanatakikana kuwa vipi, hasa katika hutuba ya Amirul Mu'minin akiwa anaelezea wacha Mungu, ambao ni hutuba ndefu na ndani yake ina mambo mengi ya kumweleza ni nani muttaki, japokuwa ni kazi kubwa na ni kazi nzito mtu kufikia sehemu kuwa mcha Mungu na kuwa muttaki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia ambao moja njia hizo ni njia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kawaida baada ya hapa na baada ya mtu kupata fursa, baada ya mtu kuanzisha lile aliloanzisha na kuweka malengo, anatakikana afikie wakati afanye tathmini ya yale aliyoyatenda, aone kwamba malengo tumeyafikia ama hatujayafikia, aone kwamba angalau kuna kitu kimefanyika ambacho kilikuwa kwenye ratiba wala hakutoka katika ratiba ambayo ilikuwa anatakikana awe nayo. Haya yote anatakikana mtu kufanya tathmini. Kwa hiyo halaka hizi tatu tulizonazo ni halaka ambazo zimewekwa tathmini au zimepewa unwani ya tathmini ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao bila shaka hii inamrudia mwenyewe mu'min ambaye ameingia katika mwezi ule, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba amewekewa hizi nafasi zote. Natakikana afike sehemu ajitathmini mwenyewe na aangalie kwamba wapi amefikia. Je, malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ameyaweza kuyatekeleza, na fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ambayo ni fursa kubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, je, fursa ile ameitumia vizuri au la? Aya nilizozitanguliza ambazo nitakuja kueleza baadhi ya vitu ambavyo vinafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia maisha yetu ya kawaida ambayo yanahusu jamii kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fath aya ya 28 anaeleza, kwa sababu aya hizi zina vipengele viwili. Kwanza ni ahadi ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dini ya Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima, na itafikia sehemu kwamba Uislamu ndio utakuwa juu ya dini zote, utakuwa kwamba huo ndio unatawala ulimwengu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, akieleza kwamba risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni uongofu na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, na hii dini au uongofu na dini ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuifanya kwamba itakuwa juu ya dini zingine zote, au ataidhihirisha na kuipa nafasi zaidi ya dini zingine zote. Wakafa billahi shahida. Na hilo hakuna yote ambaye analishuhudia zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna haja ya wengine waseme kwamba imekuwa hivyo, ila Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo ametoa ahadi hii na yeye ndio hilo atalishuhudia. Muhammadur Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zinafungamana na sulhu ya Hudaybiyah, ambayo sulhu hii Waislamu wanaielewa kwamba walitaka kuingia katika mji wa Makka, lakini mushirikina wa Makka na Makureish wakazuia safari hii. Ikafikia wakati kwamba inabidi ifanyike sulhu, na ikawekwa ahadi kwamba mwaka ujao au baada ya muda fulani Waislamu wataruhusiwa kuingia katika mji wa Makka. Baada ya ndoto ambayo kwamba ilikuwa ameiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wanaingia katika mji wa Makka. Katika hali hii wengine walitilia shaka nafasi alionayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa lugha nyingine ni kwamba Waislamu na maswahaba wakati ule walitingishwa kiasi katika kuamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kwamba ilikuwa waingie katika mji wa Makka na ikashindikana kuingia, na ikabidi ifanyike sulhu, ambao sulhu hii ina mambo mengi ndani yake, na ndivyo ilikuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale waliokuwa wanaandika sulhu hii na mikataba iliyokuwa inawekwa, ilipokuwa wana nafasi ya kueleza kwamba waandike kwamba Muhammad ni mtume na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema hapana, sisi hatulijui hilo wala hatuliamini. Kwa hiyo wakaondoa kwamba yeye ni Rasulullah, wakataka kwamba ibakie ni Muhammad bin Abdullah. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba Muhammadur Rasulullah, si lazima mwingine alithibitishe hilo. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba yule ni mtume wake na ni mjumbe wake. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale maswahaba na wale Waislamu na wale waumini ambao wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sifa zao wana sifa kadhaa ambazo katika aya hii zimeelezwa sifa tano ambazo wako nazo wale ambao kwamba wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii kuwepo na mtume, kuna maneno ambayo wanafaa watu wayaelewe kwamba haifungamani tayari na zama zile za maswahaba peke yake na zama zile za Mtume Muhammad na wale wafasi aliokuwa nao, bali hii inaenda mbali zaidi, kwa sababu tunaposema mtu ako pamoja na mtu fulani, si lazima uwe naye kimwili na kwa wakati ule. Inawezekana mtu huyu hayupo katika zama zile, lakini uko naye katika fikra yake, uko naye katika manhaj na mwenendo ambao yeye aliutaka watu wawe nao. Kwa hiyo utakuta baadhi ya maulama katika kueleza hili wanaeleza kwamba wakati na Mwenyezi Mungu aliposema walladhina ma'ahu, alikuwa anamaanisha ma'iyatu nabi fi kulli shay, fi alfikri wal aqida wal akhlaq wal amal, la an ulaika alladhina kanu ma'ahu fi asrihi wa in ikhtalafu wa iyyahu fil manhaj. Kwamba tunaposema kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunazungumzia kwamba wale ambao walikuwa pamoja na mtume hata katika zama zile ambazo labda maswahaba walikuwepo na wengineo walikuwepo, kuna watu ambao walikuwa pamoja na mtume lakini hawakuwa katika njia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baadhi ya waliokuwa karibu pia walikuwa kinyume na fikra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wako pamoja na yeye kimwili, lakini kifikra na kiakida na kimengineo hawako pamoja. Kwa hiyo hapo anaeleza kwamba maiyatu nabi fi kulli shay, katika kila kitu, fil fikri, katika fikra, wal akida, na akida Yani iman, wal akhlaq, na tabia, wal amal, na vitendo pia. La an ulaika alladhina kanu ma'ahu fi asri, hatuzungumzii tu peke yake wale ambao walikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zama zake. Wa in ikhtalafu wa iyyahu fil manhaj, hata kama watakuwa wamekhtalifiana na yeye katika mwenendo. Kwa hiyo hapa tunaelewa kwamba maiyatu ar-rasul wan nabii ni wale ambao kwamba wanakubaliana na fikra na kila kitu ambacho kwamba ilikuwa anakipigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine anaeleza kwamba la ta'ni al-murafaka al-jasadiyya ma'a an-nabi, haimaanishi ile kuwa pamoja na mtume kimwili, walmusahaba aljismania, na kuwa kwamba wewe uko pamoja na yeye kimwili. Lianna almunafikin kanu ala hadhihi shakila aidan, munafikin utawapata kwamba nao walikuwa pamoja na mtume kimwili na wakiitwa maswahaba pia, lakini utawakuta kwamba wao ni munafiqun, na munafiqun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza kwa maneno mbalimbali ya kuwaonyesha kwamba wao au unafiki si kitu kizuri na wanafiki hawakuwa watu wazuri. Bali almuradu ma'ahu huwa alma'iyya min jihati usul aliman wattaqwa, bali tunaposema kwamba mtu kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika usulul iman, zile itikadi alizokuwa nazo Mtume Muhammad, ikiwepo kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini yeye mwenyewe, kuamini siku ya mwisho, uadilifu na yale yote aliyokuwa anayaamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile takwa ya watu kuelekea katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa maana hii ni kumaanisha kwamba hizi sifa zinazokuja hapa za wale ambao kwamba wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zina wahusu Waislamu wote ulimwenguni, zinawahusu waumini wote, yani wote ambao wako katika manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote ambao kwamba wanakubaliana na fikra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote ambao kwamba takhallaku bi akhlaqi nabii, wao wamejipamba na akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa wawe katika zama zile au wao katika zama hizi ambazo tuko nazo sisi, au wawe katika zama zitakazokuja mpaka siku ambao ulimwengu utaisha. Kwa hiyo yote atakayekuwa katika akida ya Mtume Muhammad na fikra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sifa hizi zinamuhusu. Sifa hizi ni gani? Kwanza, ashiddau ala al-kuffar, wale ambao wanakuwa katika iman na wanakuwa pamoja na mtume katika mwelekeo anaotaka. Kwanza wao kwa makafiri ni shadidi, hawana utani wala hawalegezi kamba wala hawatawalishi makafiri. Ashiddau ala al-kuffar. Kwa hiyo inapofikia kwamba ni masala ya kusimamia imani zako na upande wa pili kuna mtu ambaye yeye ni kafiri na ako dhidi, utakana kusimama kishujaa kuonyesha kwamba Uislamu kama unavyoeleza kwamba Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko yule ambaye kwamba ni dhaifu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapofikia kwamba tumetoka katika yule ambaye ni kafiri, uko tofauti na yeye kiitikadi na kimengineo, na bado anapambana na itikadi sahihi ya Uislamu kutaka kuipiga chini, unatakana kusimama ukiwa thabiti, ukiwa shadid, ukiwa na nguvu. Lakini ukifika kwa Muislamu mwenzako, ukifika kwa yule ambaye kwamba mnakubaliana naye itikadi, mwenzako katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ruhamau bainahum, basi wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma, ni wenye kutakiana mazuri, ni wenye kuhurumiana katika hatua mbalimbali ambazo wako nazo katika maisha. Anapoona mwenzake hali yake ni mbaya, basi anamhurumia. Akimwona mwenzake katika dhiki, basi anahakikisha kwamba dhiki ile anaiondoa kwa njia mbalimbali ambazo ako nazo, maadama yule ni Muislamu mwenzake na ako naye katika dini ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Aya inaendelea ikieleza tarahum ruk'an sujada, utawaona katika sifa zao zingine ni kwamba wao ni wenye kurukuu na kusujudu.
Wako katika ghayatu atadhallul watadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho kabisa wa kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi haraka za swala kwa mfano zina maana ndefu sana, na ndio maana Ibilisi alishindwa kumsujudia Adam pamoja na kwamba ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitaka kuenda hatua ya mwisho kabisa ya kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuona kuthibitisha kwamba wewe ni mja wake na wewe ni abdu na wewe ni mtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja ya sehemu ambayo inafikisha huo ujumbe ni katika sehemu ya sijida, ambayo sehemu ile inakuwa ni ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, na mimi kama binadamu na mimi kama mtumwa wake kujiweka chini kabisa ya kuonyesha kwamba hakuna chochote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mbele yetu. Kwa hiyo utawaona kwamba ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, na wao wakitarajia fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia hawana uhakika na mtu kujipiga kifua, la, bali wanatarajia fadla Mwenyezi Mungu kwa fadla zake awape nafasi na radhi zake pia. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, wakiwa na alama zao ambazo alama hizi ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya sijida. Kuna mengi yanayoelezwa kuhusiana na murad wa baadhi ya vipengele vya hii haya, lakini mimi nilichokilenga sana ni ruhamau bainahum na ile ashiddau ala al-kuffar, ambayo hizi mbili zinatuhusu sana sisi kama Waislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba moja ya vitu ambavyo unatueleza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na inatakikana sisi sote turudi kujitathmini, tuone je, tumeathirika na zile tabia ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka tuwe nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu haya ndio malengo ya kwamba watu waathirike, na baada ya hapo watakapotoka katika mwezi huu haya yaendelee nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi tunahitajika kuwa ashiddau alal kufar, na ndio maana na tuwe ruhamau bainahum. Katika baadhi ya kalimati ambazo zilipatikana katika hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ni ya Muislamu kutojiangalia yeye tu, kutoka zaidi ya hapo kuwaangalia wale wanaomzunguka Waislamu wenzake, hasa katika ibada kubwa hii ya somo, wako katika hali gani, na kuhakikisha kwamba ana huruma kwao na kuwasaidia, kukumbuka jamii, kukumbuka Waislamu ambao wako katika hali mbaya, hali za dhiki, watakana tuwakumbuke katika mwezi huu. Na ndio maana utakuta kwamba baadhi ya fakarati alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au fakarati za hutuba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mambo kadhaa. Moja, alisema watu wafuturishe yule ambaye kwamba amefunga, iftaru saim, ayuha nnas man aftara minkum saiman mu'minan, enyi watu, yule ambaye atamfuturisha miongoni mwenu mtu aliyefunga au muumini ambaye amefunga, fi hadha shahr kana lahu bidhalika inda Allahi azza wa jalla atka raqaba wa maghfira lima madha min dhunubi. Hii ni baadhi ya zile vipande vya hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yote atakayemfuturisha muumini katika mwezi huu kwa kazi hiyo, basi atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kwamba yeye ni mwenye kuachwa huru na moto, na pia maghfira ya madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo hapa ni upande wa pili, yani nafasi ya mtu mwingine, unatoka kwako unamfuturisha Muislamu mwingine. Vile vile katika fakarati zilizokuja katika hotuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuangalia mayatima, ambao mayatima hawa ima wawe ni mayatima ambao wanahusiana na wewe au wale ambao hawahusiani na wewe. Kinacholengwa zaidi ni mtu kuwa na mafungamano na zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo utakuta katika baadhi ya vipengele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza, watahannanu ala aitami nnas kama yutahannanu ala aitamikum, Kwamba watu waangalie vipi watawahurumia mayatima wa watu wengine, kama vile ambavyo watu wanahurumia mayatima wetu sisi au mayatima wangu na wewe yatima wako. Kwa hiyo tunatakikana kuangalia vipi tutawasaidia mayatima. Hii ina mafungamano na nje, ruhamau bainahum. Watasaddaqu ala fukaraikum wa masakinikum au wa masakinikum. Na vile vile utakuta iliyokuja katika hotuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitutaka kwamba sisi tutoe sadaka kwa mafukara na maskini wetu. Yani sisi kama Waislamu, sio wa nyumba yako tu. Kama Muislamu kuna maskini wa Kiislamu na mafukara wa Kiislamu, mafakiri wa Kiislamu. Tunachohitajika sisi katika mwezi huu ni kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka kwa watu hawa. Vipengele hivi vitatu ukiviangalia vyote vina mafungamano na jamii, vina mafungamano na mujtama ambao kwamba sisi tunaishi, Waislamu wengine walioko katika hali ya dhiki mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili anatueleza kwamba ruhamau bainahum, Waislamu sifa yao moja ni kwamba wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma, wenye kukumbukana, wenye kujaliana. Na hili ndio tunalipata darsi moja kubwa iliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haya tunaona kwamba watu ni wenye kujitolea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata fadhila hii. Sasa hii ni madrasa ambayo sisi tunatakikana kutoka na vitu hivi. Kujitathmini kwetu ni kuangalia kwamba vipi vitu hivi vimetuathiri sisi, tujue kwamba tumeweza kutumia fursa hii na haya yanatakikana yabaki katika nafasi ya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwanza ashiddau alal kuffar. Kwa hiyo turudi kwa Waislamu, tujiangalie sisi kama Waislamu, je, kweli tuna sifa hizi? Inawezekana ruka an sujada ikawa tuko nayo. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hii pia ina matatizo yake makubwa, kwa sababu hii ni kuhakikisha kwamba yote tunayofanya sisi tunahitajia ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuna mambo yetu ambayo hatuhitaji ridha ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa na nia zingine ndani yake. Inawezekana simahum fi wujuhihim min athari sujudi ikawa ni kitu kipo, kwa sababu tunaswali athari zitaonekana kwa maana hii ya juu juu ya maana ya simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Lakini sifa mbili hizi zilizotangulia kwamba ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, tuangalie, je, sisi kweli ni ashidda ala al-kuffar katika zama tulizonazo, au ni ashidda ala al-muslimin, ashidda ala al-mu'minin? Au tukijichunguza tutakuta kwamba sisi ni mashadid na tunajua na tuna nguvu kwa Waislamu wenzetu na vile vile kwa waumini wa dini ya Kiislamu, hapo ndio nguvu yetu inaonekana. Lakini tukija kwa makafiri na wengineo tunakuta kwamba sisi ndio wale ruhama, tunakuwa ni wenye huruma kwao na mengineo. Kwa hiyo hii ni sifa muhimu ambayo watu watakana kuiangalia kwa zama zetu. Waislamu wanapambana sana wao kwa wao. Waislamu wanakosa kuhurumiana, wanakosa kupeana udhuru wao kwa wao. Waislamu wanakosa kuwa na imani pana na kifua kikubwa katika kutahammal na kukubali fikra ya upande wa pili ya Muislamu mwenzako alionayo. Kwa hiyo unakuta Waislamu hao wenyewe kwa wenyewe rehma hakuna, kuhurumiana hakuna, bali wao wenyewe kwa wenyewe ni kupambana na kila mmoja kuonyesha kwamba kiasi gani yeye ana nguvu, kiasi gani yeye anajua, kiasi gani mwenzake mwingine ni kafiri basi aekwe kando, kiasi gani mwingine hataingia peponi na yeye ndio ataingia peponi. Kwa hiyo ile huruma ambayo ilikuwa anahitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba ni wafuasi wa Mtume, wale ambao wako pamoja naye, kwa maswahaba watukufu, wale ambao kwamba walikuwa katika manhaj sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sifa zao ni kwamba walikuwa na huruma baina yao. Sisi kama Waislamu kwa zama zetu hizi, je, tunahurumiana? Na je, sisi kwa makafiri ni shadid? Sisi tunaonyesha ukali wetu kwa makafiri? Hili tukiliangalia tutakuta kwamba sisi tuna taksir kubwa upande huu. Kwa hiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo Ijumaa hii Al-Imamu Al-Khomeini, Mwenyezi Mungu amridhie na amrehemu, alitangaza kwamba ni siku ya watu kuungana mkono na mji wa Falastini. Kama tunavyojua sisi kwamba dhulma inayotendeka upande ule ni kubwa sana. Dhulma ile inatakikana Waislamu sifa ya ashidda wala al-kufari ifanye kazi, kwa sababu kuna dhulma kubwa, watu wanauliwa, watoto wanakosa makazi, ardhi zinanyakuliwa ambazo ni Waislamu wenzetu wakiwa katika mazingira yale na hali ngumu ya maisha ambayo wanapitia kutoka kwa Mayahudi na As-Sahayina. Kwa hiyo ashidau ala al-kufari hapa ni sisi tudhihirishe kwamba ni shadidi kwa makafiri kwa njia mbalimbali ambazo ziko katika Uislamu ambazo zimeelekezwa. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Khomeini akaweka kwamba Ijumaa hii ya mwisho ni Ijumaa ya kuhakikisha kwamba sisi tunaungana na watu wa Falastini. Lakini hili haliishii kwa Falastini. Leo kuna Yaman ambayo kwamba pale Waislamu kwa Waislamu, japokuwa kuna mikono mingine nje ya Waislamu, lakini Waislamu kwa Waislamu ambao wanahitajika kuwa ruhamau bainahum. Lakini tunachokiona ni kinyume na hicho. Tunaona kwamba kuna watu wamebakishwa mayatima, watoto wachanga, watoto wa shule wanaopigwa mabomu na kuuliwa kila siku inayoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa sisi kuhurumiana. Mwenyezi Mungu anaturudisha kwamba tuwe ruhama, ambao ni sifa ya maswahaba waliokuwa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliokuwa katika njia sahihi ya Mtume. Lakini sifa hii inaendelea mpaka leo kwa sisi Waislamu wote ambao tunadai sisi ni Waislamu na tunafata njia sahihi ya Mtume Muhammad, tunatakikana sisi wenyewe kuhurumiana na kupeana adhar, udhuru mbalimbali, kupeana nafasi, watu kuvumiliana katika hatua mbalimbali tulizonazo, ili tuwe katika ruhamaa bainahum. Na vile vile tusisahau kwamba sisi tunahitajika kuwa shadidi kwa wale ambao kwamba si Waislamu. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Khomeini anasema innani ad'u al-muslimina fi jami' anha'i al-alam litakris yawm al-jum'a al-akhira min hadha ash-shahr al-fadil min shahr Ramadan al-mubarak liyakuna yawm al-Quds. Siku hii ya Ijumaa ya mwisho iwe ni siku ambayo kwamba Waislamu wataelekea na kuiangalia kadhia nzima ya Quds, kuangalia kadhia nzima ya mustadhafin na madhulumin kwa Waislamu. Na kama tunavyoelewa kwamba Muislamu ana haki kwa Muislamu mwenzake. Moja ya haki zile, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlumuhu, anatakikana asimdhulumu Muislamu mwenzake, wala yakhdhuluhu wala yakhunuhu. Wa yahiku ala almuslim alijtihad fi at-tawasul wat-ta'awun ala at-ta'atuf wal-muwasat li ahli al-haja wa ta'atuf ba'dhum ala ba'd hatta takunu kama amarakum Allah azza wa jalla ruhamau bainakum mutarahimin. Moja ya maneno ya al-Imam Jafar Sadiq alayhi salam anaeleza kwamba Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Kitu muhimu sana na kitu kina nafasi kubwa sana kwetu. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na sisi tunaelewa kwamba ndugu yako vipi unatakikana kuwa naye na uamiliane naye. Bali kuna wakati Uislamu unatoa nafasi ya juu zaidi kwamba yoyote yule ambaye hayuko katika nasaba yako na yeye ni Muislamu, na ndio haya malengo kwamba yeye ni ndugu yako. Kwa hiyo ikiwa ni ndugu yako unatakikana usimdhulumu wala usimkhini na wala usimdharau, kwa sababu ni ndugu yako, ni Muislamu mwenzako, kwa hali yoyote ile atakayokuwa nayo. Hapa maana pana zaidi kwamba inazungumzwa ni Muislamu. Tumeweka kando mambo ya madhehebu yetu tulionayo na mambo mengine. Kinachoangaliwa ni mtu kuwa ni Muislamu. Na Muislamu ana haki yeye ya kujitahidi katika kufanya mawasiliano na Muislamu mwenzake na kumsaidia na kumhurumia na kumliwaza, hasa wale ambao wako katika dhiki na haja mbalimbali. Na sisi kwa sisi kuoneana huruma mpaka tuwe kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi ni ruhamaa bainakum mutarahimin, tukiwa tunahurumiana. Kwa hiyo turudi tuangalie Waislamu wengine, ndugu zetu Waislamu katika mazingira tofauti tofauti walionao katika ulimwengu, tuhakikishe kwamba tunawaunga mkono kwa uwezo tulionao. Hii ni moja ya dalili kwamba sisi ni ruhamaa bainahum. Ya Muislamu mwenzako yanakuhusu wewe.
Muislamu mwenzako akiwa kwenye dhiki, wewe pia uko kwenye dhiki, kwa sababu yule ni ndugu yako. Lakini tusisahau pia tunahitajika kuwa ashiddau ala al-kuffar, kuwa shadidi kwa makafiri na wale ambao kwamba wanaupiga Uislamu na wanawapiga Waislamu na kuwadhulumu. Inatakikana sisi tusimame, tusikubali dhulma dhidi ya Waislamu wengine, na hili ni moja ambalo tunatakikana kulifanyia tathmini katika madrasa Saum, na vile vile wakati tukitoka katika madrasa hii. Kufikia hapa, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga yetu na ibada zetu, na atujalie kwamba sisi ni wale ambao watasamehewa na kuachwa huru katika kumi hili la mwisho, na vile vile tuwe katika wale ambao ni ashidda ala al-kuffar na tuwe ruhamau bainana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا.